Sisi kama waajiriwa wao hawatutendei haki Na wana Simba wana haki ya kuhoji Ni haki yao kuzungumza, ni haki yao kusema.
Kabisa. Kabisa.
Sisi hatujakuja kwenye Simba au tuishabiki Simba kana kwamba kuna kitu tunakipata. Kaka, sisi tunasafiri kwenda mikoa mbalimbali, tunatumia fedha zetu wenyewe. Na kama kuna kiongozi yoyote wa Simba Sports alishawahi kumpa shabiki yeyote hela ya kusafiria kwenda mkoani au ya tiketi, atokeze hadharani aseme Kay Mziwanda, ulivyoenda South Africa nilikupa dola, si ndio? Aseme Kay Mziwanda, ulivyoenda Morocco tulikusaidia punguzo. Mimi nimeenda Morocco punguzo yenyewe nimenyimwa, nimelipa dola 1200 cash. Brenda shahidi, Chiko Kibonge shahidi. Uzuri waandishi wa habari siku ile mlikuwepo, mlikuwa mashahidi.
Tulikuwepo kabisa. Nakumbuka.
Punguzo tulinyimwa. Kwa hiyo sisi ndio watu ambao tumewaajiri viongozi wa Simba. Alafu sisi kama wanaongoza mbuzi, sijui umenielewa?
Nakuelewa vyema.
Sisi ni new generation, na mchezo wa mpira umebeba hatima ya watu. Mchezo wa mpira umebeba furaha za watu. Mimi na kauli yangu moja nasema kuna vitu vinauma zaidi ya mpira, lakini kuna watu wanaumia zaidi, huenda hivyo vitu hawakuwahi kukutana navyo kwenye mpira. In short ni kwamba wanawakosea mashabiki wa Simba, wanaikosea Simba Sports, wanaidhalilisha brand ya Simba, wameshindwa kutimiza malengo ya wana Simba.
Kay Mziwanda, kitu ambacho wengi hawaelewi ni kwamba viongozi ambao wanalalamikiwa ndio wanaocheza.
Swali langu nataka nikujibu hivi.
Ndio.
Kiongozi acheze,
Ndio.
ila kiongozi ndiyo shina la timu. Wakati unapanda mti lazima uwe na shina la timu, la shina la mti, si ndio? Viongozi ni mithili ya shina la mti, si ndio? Umeelewa? Mti ukikua, ukitoa matawi ndio unakuja wachezaji, unakuja sisi mashabiki. Sisi ni matawi tu kaka, sijui unanielewa? Kiongozi bora ni yule kiongozi anayekubali kukosa. Viongozi wetu hawataki kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli viongozi wa Simba ukiambia ukweli, kesho unaitwa maskauti wanasema usiingie uwanjani. Nafikiri mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuzuiliwa, kwa sababu sitaacha kuwaambia, nitawaambia, nitawakosoa, tutahoji kwa hoja na wanapaswa kutujibu kwa hoja. Miongoni mwa kiongozi ambaye anajibu kawaida ni Murtaza Mangungu. Waandishi wa habari, nendeni mkamwambie Murtaza Mangungu hivi, anaongoza wanachama wa Simba, anaongoza mashabiki waliojawa weledi wa Simba Sports, wanaojua kwamba hichi ni yes, hichi ni no. Mwambieni Murtaza Mangungu aache kutoa majibu mepesi kwenye mambo magumu. Hii Simba sio familia wala sio ukoo wa mtu. Hii ni Simba ya watu. Hii ni Simba ya wanachama na mashabiki. Kwa nini hawataki? Okay, kama wanahisi hoja zetu haziko sawa, watoke hadharani wazijibu. Hoja inajibiwa kwa hoja, sio kwa mabishano. Sijui umenielewa? Weka hoja mezani tuzungumze. Leo hii ukiniambia timu inacheza vibaya, unaniambia Shomari Kapombe anacheza kama hataki, wewe kama kiongozi ulichukua jukumu gani la kuhusu Shomari Kapombe?
Kumwajibisha?
Ulimwajibisha au unataka Kay Mziwanda au Pasi Milioni aende akamwajibishe Shomari Kapombe? Kaka, ukipewa dhamana ya kuongoza jambo fulani ukawa hilo jambo hujalitimiza, bro, miongoni mwa kiongozi bora.
Tulie, tuendelee K. Tuendelee.
Watu umeona walivyokuwa na hasira?
Bwana wanataka kulivamia ndinga.
Umeona balaa hilo?
Watu wana hasira K Mziwanda.
Umeona balaa hilo?
Bwana bwana bwana.
Umeona haya yanatokea?
Leo hapalaliki leo.
Unaona haya tuna dada, sogea hivi kidogo. Unaona haya tunazungumza? Haya tunayosema, haya ndio ambayo tunazungumza. Haya.
Maumivu.
Na watu wako sawa. Yaani usiwakataze watu kutoa hisia zao kwenye mambo ambayo unapaswa mtu kuzungumza. Sijui unanielewa? Kumzuia Kay Mziwanda kutokuja uwanjani hauisaidii Simba Sports. Unatakiwa kuwajibika kama kiongozi. Kwa nini mnachukua, kwa nini viongozi wetu sisi wanalipwa mishahara kupitia sisi mashabiki? Kwa sababu gani? Nitakupa fact.
Nipe fact.
Simba inapokea wadhamini tofauti tofauti. Kwa nini inapokea? Kwa sababu ya wingi wa mashabiki zake na wanachama. Maana yake ni kwamba sisi kama wanachama na mashabiki ndio tunawalipa viongozi wa Simba mishahara. Wakubali ni hivyo, wakata.